Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Nakualika tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya malezi, sio malezi tu, bali malezi bora ya watoto wetu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kutupatia wasaa mwingine tena kuja mbele zako, kujifunza pamoja na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa vipindi hivi. Kuwa pamoja nasi Bwana, tupe uelewa kutoka juu mbinguni. Roho wako Mtakatifu atoe tafsiri sahihi na tupatie motisha ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kuenda kutumia elimu hii kwa ajili ya watoto wetu. Sio kwa ajili ya manufaa ya sasa tu, lakini kwa ajili ya kizazi baada ya hapa, hata utakapokuja kutuchukua nyumbani. Ndivyo tuombavyo katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa, naomba nikumbushe katika mada yangu iliyopita niligusia tu kwa ufupi juu ya mambo yanayoweza kuathiri kujifunza. Pia naomba tu rejee katika ukweli huu kwamba kufundisha na kulea ni vitu vinavyoenda pamoja. Huwezi ukalea bila kufundisha na huwezi ukafundisha bila kulea. Kwa hiyo wakati mwingine nitatumia maneno ya kulea, wakati mwingine kufundisha, lakini vyote vinafanya kazi kwa kushirikiana au kwa kutegemeana, ili mradi tu kile unachotamani mtoto aweze kuondoka nacho aweze kukipata kwa ajili ya maisha yake ya sasa na maisha ya baadaye. Kwa hali ya kawaida tunaamini kabisa kwamba mtoto huyu anazaliwa akiwa hajui chochote, lakini anakijua katika uso wa dunia kutoka kwa kile ambacho anakipokea kutoka kwa wale walio na uzoefu tayari ambao ni wazazi na walezi, lakini kutoka kwa mazingira yanayomzunguka ambao ndimo amekuwa akikuta anaishi. Na hivyo kuna mambo mbalimbali yanayoweza kuathiri kujifunza ambayo nitaenda kuyataja leo, na hatimaye tutaenda vizuri katika mada zinazoendelea. Jambo la kwanza ambalo naomba nikukumbushe tu ni kwamba uwezo wa kiakili wa mtoto una mguso sana katika kumfanya aweze kuelewa kile unachomweleza. Watoto wamezaliwa tofauti tofauti, wamezaliwa na wazazi tofauti tofauti, ule ufahamu na utambuzi wa mambo pia ni tofauti. Kwa hiyo huo tofauti usiupuuzie na kusahau. Watoto hawafanani kabisa. Na hivyo ndio maana tunajaribu kutumia kila mbinu kuwaleta watoto katika mkao ambao ni mzuri, ili mradi tu waweze kufaa katika uso wa dunia hii. Wengine amezaliwa na uwezo mkubwa sana wa kuelewa kwa haraka, wengine Mungu hajambariki hivyo, lakini wote ni mbaraka. Hatuwezi kusema kwamba huyu ni mbovu au huyu hafai. Hapana. Kuna kitu fulani cha thamani ambacho anacho ambacho ni tofauti na mtoto mwingine kabisa. Lakini pamoja na uwezo wa kiakili, jambo la pili, hisia za mtoto zinaathiri kujifunza kwake, zinaathiri kusikiliza maelekezo na maonyo. Hisia za mtoto zinaathiri utulivu wake anapokusikiliza na anapojaribu kukuelewa. Mfano, mtoto mwenye wasiwasi, mwenye hofu, mwenye woga, ambaye huzuni imetawala, yote haya yanaweza yakawa na mguso mkubwa sana kuhakikisha kwamba anaelewa au hawezi kuelewa. Ndio maana hata kule mashuleni au kule makanisani ambako mnahusika sana kufundisha watoto, ninawatia moyo walimu wa watoto na walezi wa watoto kuepuka kutumia lugha za vitisho, kutumia nyenzo kama fimbo, kwenzi kidogo. Kwa hiyo kuna watoto ambao ni waoga tangu kuzaliwa, basi anapokuona tu tayari una fimbo mkononi, anajua tayari hapa hakuna amani tena. Kwa hiyo moyo unakuwa juu juu, uwezo wa kuelewa unakuwa haupo. Lakini pia mzazi anayetumia sauti ya ukali wakati wote, ni ukali, ni amri tu wakati wote, utadhani familia ni jeshini. Acha hicho, acha hicho, acha hicho, acha hicho. Kwa hiyo matokeo yake mimi huwa nawaita hao ni kina mama acha au baba acha. Mtoto anaelewa vizuri zaidi anapoelekezwa. Usimwambie asifanye nini, bali mwambie afanye nini. Hiyo elimu ya afanye nini inamlenga katika kuelekezwa na kupokea zaidi kuliko kumzuia asifanye nini. Unapomzuia asifanye, ajui cha kufanya. Kwa hiyo ili uweze kujenga, ni bora utumie maelekezo, fanya hiki badala ya hiki. Kwa hiyo hata kama anachezea maji, mtafutie njia ya mbadala kwamba badala ya kuchezea maji, chukua mpira huu hapa ucheze. Badala ya kushika hilo gari unaliharibu au unalikwangua, chukua hiki ukwangue badala ya kile. Kwa kufanya hivyo, yule mtoto anaelewa zaidi na anakuona wewe ni mbaraka kuliko kumwambia acha na wakati huo haumpi mlango wa kutokea. Lakini jambo la tatu ni mazingira. Mazingira ya kujifunzia, ya kufundishia. Wakati unaongea na huyo mtoto, wakati unajaribu kumfundisha, mazingira yanayomzunguka yakoje? Anaelewa? Je, mazingira yale yanamtia moyo kuelewa kile unachokitaka? Kwa mfano wale mnaofundisha kule makanisani au shuleni, unafundisha katika mazingira ambayo ni joto kali, madirisha yamefungwa, Hewa haizunguki vizuri, watoto wanajipepea na madaftari yao au nguo zao, wengine wamepunguza hata nguo au mashati. Hali ya hewa hairuhusu kabisa kujifunza, lakini watoto wapo wanaendelea kukusikiliza. Ni mchana, wametoka kupata tu chakula, lakini aina ya ufundishaji unaofundisha sio wa kuwafanya wao wawe huru kukusikiliza hata kule kanisani au kwingineko. Hata kama ni nyumbani, unaambia mtoto nenda kajisomee, anajisomea ndani, kuna joto kali, kuna mbu, kuna nini. Kwa hiyo anajisomea tu ili mradi kukutii, lakini kuna vitu hawezi kuvipata. Baridi, nafasi kutoka mtoto mmoja kwenda mwingine zimebanana kiasi gani, kiasi kwamba huyu mtoto basi anapata fursa hata ya kusogea au kusogeza kiti. Anapopita kutoka sehemu nyingine, anataka kuchukua daftari lake mahali pake, anataka kuchukua kitabu chake, anataka kuchukua toi jingine. Basi nini anawezaje kufanya kwa uhuru kiasi cha kutosha kwamba mazingira ya kujifunzia yanafanya aweze kusoma kwa uzuri. Lakini jambo jingine, mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni uzoefu kabla na baada ya kujifunza. Ana uzoefu gani yule mtoto? Kwa mfano, ninaweza nikachukulia tu hawa watoto ambao tunawachukua wakati mwingine tunawalea, ni watoto wa ndugu, ametoka sehemu mazingira tofauti, umemleta mjini Dar es Salaam, umemleta mjini Dodoma, Morogoro na kwingineko. Basi huyu mtoto ana uzoefu tofauti. Alizoea kule nyumbani alikotoka, labda kwa mfano wanaosha vyombo siku inayofuata. Anaosha vyombo, anakosha vyombo siku inayofuata, labda mlikula chakula usiku, yeye amezoea nyumbani vinaenda vinarundikwa mahali fulani, basi vinakuja kukoshwa kesho yake hata saa 4 hapo akishacheza mpira. Lakini unamchukua sasa, unakuja kuishi naye, unamwambia kila baada ya chakula usiku unakosha vyombo. Na unasimamia hiyo sheria. Si vibaya kumfundisha na kumwelekeza hiyo, maana ndio kanuni za familia yako na sheria, lakini mchukuliane naye taratibu, aelewe, ajifunze taratibu, ataelewa. Lakini jambo jingine, labda huyu mtoto katoka katika, ana uzoefu tofauti juu ya kushirikiana na watu wazima. Kwa mfano, kuna watu wengine ambao wamezoezwa, watu wazima wanapoongea na yeye yupo anatoa mchango wake kwenye mazungumzo. Baba yupo tena anamuuliza, fulani wewe unasemaje? Eti si uliona? Kwa hiyo huyu mtoto sasa unakuja kumchukua, unaishi naye, si wa kwako, hujamlea, ni mtoto wa kaka, ni mtoto wa dada. Unamkuta pale naye wakati maongezi yanaanza, mnaongea maongezi ya watu wazima, naye yuko pale amekaa. Tena msipoangalia anasema, subiri niwaambie mimi najua. Kwa hiyo unatakiwa uchukuliane naye taratibu, kumfundisha kile kitu akiache kwa upendo ili akuelewe, maana wewe hakuelewi na wewe umuelewi. Matokeo yake wote wawili hamuelewani. Haelewi kwa nini unamfukuza na wewe uelewi kwa nini anakaa pale. Mwisho wa siku unajikuta mambo hayaendi vizuri, wewe unamuona hafai na yeye anakuona hafai na anakuona unamnyanyasa, na matokeo yake mnakosana. Kwa hiyo hayo nimechukulia tu mfano katika mambo makubwa ya juu kidogo kwa watoto wenye umri mkubwa, lakini kuna mengine ambayo yanahusiana na watoto wenye umri mdogo. Kwa hiyo baada ya kujua uwezo wa kiakili kwamba ni jambo la kwanza kabisa la kuzingatia wakati unafundisha, ndio maana hata katika mitaala mbalimbali ya elimu kuna kitabu cha chekechea ambacho kinafaa umri huo, kuna kitabu cha darasa la kwanza mpaka darasa la 7 na hadi chuo kikuu, kinapanda kulingana na uwezo na utambuzi wa mtoto. Hata malezi kadhalika, hatuna budi sisi wazazi ambao kama umebarikiwa kwenda shule au hujabarikiwa kwenda shule sana, hujasoma sana, lakini bado Mungu ametupatia hekima ya kujua kwamba hiki ninachokisema kwa huyu anakielewa, anakipata, kuna kitu kinaingia, au basi unaongea wakati mtoto mwenyewe hawezi kuelewa chochote. Kwa hiyo tambua uwezo wa kiakili una mguso mkubwa sana kwa ajili ya kusaidia huyu mtoto aweze kukuelewa. Katika mada yangu iliyopita niligusia mtafiti mmoja wa masuala ya ukuaji wa kiakili anaitwa Jean Piaget. Yeye anaeleza hatua zile 4 za maendeleo ya ukuaji wa kiakili ambayo yapo katika mada iliyokwisha kutangulia. Nayo yana mguso sana kuweza kuleta mtazamo chanya katika maisha ya mtoto hata katika umri wake anapokuwa mtu mzima. Sasa hisia zinawezaje kuathiri kujifunza kama sehemu yangu ya pili? Ukuaji kiimani unahusisha fikra na hisia. Lakini ukuaji hata kiakili unahusisha fikra za huyo mtoto na hisia katika mazingira yanayomzunguka. Katika umri fulani hisia ni muhimu sana zaidi kuliko fikra, kwani katika kipindi hiki hisia zina mguso, zinaweza zikafungua au kufunga uwezo wa utambuzi wa yule mtoto. Kwa mfano, mtoto ambaye analia hawezi kukuelewa. Mtoto ambaye analia hata ukimwambia nyamaza, chukua kalamu yako uandike, au nyamaza nisikilize, kipindi anatakiwa muda fulani wa utulivu ili aweze kusikiliza. Njia zingine ambazo huwa tunazitumia wazazi ni kwamba kama amelia sana, Unamhamisha katika mazingira yale, na hatua ya kwanza unaweza kuitumia tena nyingine ni kumpa glasi ya maji. Maji yanashusha ile kwa lugha ya Kiingereza wanaita pent-ups, yaani ile hali ya kuwa na hisia za juu zinashushwa. Na ndio maana hata kwenye misiba huwa unaona watu wanakuwa analia, lakini ana kichupa cha maji pale anakunywa, kinashusha zile hisia kwa angalau kwa kiwango fulani, na mtu anaanza kupata utulivu. Kwa hiyo ukimpa glasi ya maji akanywa kidogo, anajisikia kutulia. Lakini pia unamwacha zile hisia zinashuka kidogo kwa wakati fulani, na kisha ndio unampa maelekezo. Lakini mtu tayari ameshaanza kulia, akusikilizi hapo. Anachopambana nacho ni kushusha hisia zake kwanza, na uwezo wa kuelewa unakuwa haupo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuzingatia kwamba hisia ni za muhimu sana katika umri fulani. Hasa watoto wa miaka 0 mpaka 5, hisia zinatawala kuliko fikra. Kwa hiyo jaribu kutafuta wakati ambapo mtoto hisia zinakubali kusoma au zinakubali kusikiliza, ndipo uweze kuongea naye. Wakati mwingine utatambua kwamba unapokuwa katika mazingira labda kule kanisani au shuleni, wale watoto wa chekechea anaweza kusema mimi namtaka mama. Katika mazingira ambayo anamtaka mama pale, hata utamlazimishaje asikilize, hawezi kusikiliza. Kinachotawala pale ni hisia, fikra hazipo kwa wakati huo. Utamwambia yote hayo, umekuwa mkubwa, wewe umeachishwa, ona una mdogo wako, yote hayo hayana nafasi. Anachokijua yeye anamtaka mama, na machozi yameanza kumlengalenga machoni, anatakiwa kuruhusiwa akamuone mama ili hisia zitulie na hatimaye anaweza kusoma. Nyumbani, umetoka nyumbani, umemfundisha fungu lake vizuri, labda amekaririshwa fungu la Biblia au maneno ya kusema kanisani. Akifika kanisani akasimama mbele za watu, watu wakamtazama usoni, oh, watu wote hawa, mimi tu? Hapana. Anaahirisha hata kuongea, na unamuona anakata tamaa na hawezi kusema tena. Na unashangaa nyumbani anasema vizuri, lakini ukifika kanisani unashangaa hawezi kusema. Kwa hiyo wanaongozwa na hisia kuliko uhalisia, na fikra wakati huo hazifanyi kazi vizuri. Lakini hiki ni kipindi ambacho watoto hawa katika umri huu bado wanakuwa hawajajifunza kudhibiti hisia zao, na hivyo wanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Wale walimu na walezi wanahitaji kutambua kwamba watoto hawa wanahitaji hisia kwanza ziweze kukidhiwa, na ndio maana tunafundisha kwa kutumia zawadi, tunafundisha kwa kuimba, tunafundisha kwa kuruka, kucheza na kutia moyo zaidi. Kwa hiyo mzazi, katika umri ambao mtoto wako bado ni mdogo, kubali tu kuwa mchezaji wa mpira, kubali tu upende midori, kubali tu ujue vinyimbo nyimbo fulani, ili huyu mtoto hisia zake ziweze kutulia, na anapokuwa mtu mzima basi aweze kuwa ni mtu ambaye ana hisia zilizotulia, sio zile zinazohamahama, kwa sababu mzazi alifanya kazi ya ziada katika kutuliza na kusababisha hisia zile ziweze kuwa na uwiano sahihi sawia alipokuwa mtoto mdogo. Lakini watoto wanaweza kuathiriwa na hisia kulingana na mazingira wanakoishi pia. Hisia zinaathiriwa sana na mfumo wa maisha ya wazazi wanaoishi nao nyumbani. Kidogo baba kakurupuka na neno zito kwa mama, kidogo mama analia, kidogo anarushiana maneno makubwa makubwa, mtoto anashangaa, anatoa macho, hofu inatawala. Mama anapoongea kwa sauti kubwa ya ukali, anamjibu mtoto mwingine mkubwa, ni msichana labda wanaishi naye pale nyumbani, au ni ndugu ambaye amemkwaza, basi watoto wanabaki na hisia zinazokuwa zinayumbayumba. Mara zinakuwa za amani, mara za huzuni, mara za wasiwasi, mara za hofu, kelele nyumbani pale nyumbani, mziki unawekwa kwa sauti kubwa, mazingira ni hei hei, kuna watu ambao labda ni walevi, kwa hiyo lugha zinazotumika pale za matusi wakati wowote, zote hizo zinaathiri malezi kwa njia moja au nyingine. Unakaa mazingira ambako labda ni jirani na mazingira yenye kelele sana, milipuko ya mara kwa mara, unasababisha watoto wasiwe na hisia zilizotulia, na hivyo kuwasababishia pia uelewa wao katika mambo uweze kuathirika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo naomba nikutie moyo tu kwamba mazingira ya hisia yanaweza kutulizwa na wewe mzazi uliye makini, kwamba mtoto anapolelewa katika mazingira ya utulivu, hisia zilizowekwa vizuri, basi hata ukuaji wake kiakili unaenda vizuri, anakuwa ni mtu muungwana, mtu aliye na uwezo wa kujidhibiti, mtu ambaye achukulii mambo kwa kukurupuka, maana alilelewa katika mazingira ambayo amani ilitawala na hivyo hisia zake ziliweza kulindwa na kuruhusiwa kukua vizuri. Mtoto anapokuwa na njaa, hisia zake hazitulii. Kwa hiyo hakikisha kwamba unamfundisha au unamlea mtoto ambaye hana hitaji lingine la ziada linalomsukuma kutoka ndani, kama njaa, hofu, joto na vinginevyo, kama nilikwisha kusema, vinaweza vikaathiri huyu mtoto asiweze kukuelewa au kusikiliza vizuri.
Jambo la tatu ni mazingira ya kujifunzia. Mazingira ya kujifunzia yakoje? Unapokuwa unampa mtoto mashauri, umekaa naye wapi? Umemsimamisha getini wakati unaondoka kwenda kazini unamuonya? Au umemkuta anaosha vyombo nje ukaanza kumwambia makosa yake aliyoyakosea? Mko katika meza ya chakula mnakula, unaendelea kulaumu. Au yuko chumbani ameshalala, wewe umetoka huko kazini umechoka na hasira zako na uchovu mwingi, unafika unamvamia na maneno. Kwa hivyo mazingira ya kufundishia, mazingira ya kutolea maelekezo na maonyo yakoje, yana mguso mkubwa sana katika kuleta uelewa au ufahamu wa huyu unayemfundisha. Yakoje hayo mazingira? Yanastahili au yanasadifu kile elimu unayoitoa? Ikiwa unahitaji aweze kukusikiliza vizuri, jaribu kutengeneza mazingira yawe mazuri. Mtoe nje chini ya mti mahali fulani, kaa naye kirafiki, ongea naye ukiwa umemshika bega, hata kama ni kosa ataelewa. Ongea naye kumekaa kama mtoto wa kike, mmekaa kwenye mkeka mahali fulani. Ikiwezekana muite hata chumbani kwako, akae mahali fulani kwa utulivu, mtazame usoni, ingia chumbani kwake, ongea naye ukiwa umemshika ile mikono yake, huku unamtazama, unamwangalia, mtangulizie ahadi za upendo. Unamwambia ninakupenda, ndio maana nahitaji tuongee haya. Tuombe, anza kwa ombi ili na wewe angalau Roho wa Mungu atawale, uongee ukiwa akili imetulia. Kwa hiyo mazingira ya kujifunzia, mazingira ya kulelea pia yana mchango mkubwa. Lakini kule kanisani, je, haya mazingira ya kujifunzia au kufundisha huyu mtoto kile unachokitaka yakoje? Atakusikiliza, atakuelewa? Nje ya darasa, hali ya hewa ikoje? Je, darasa liko jirani na barabara? Mafuso yanapita kwa sauti kubwa, kelele za mashine na mitambo mbalimbali inatawala, bodaboda ziko kule zinaburuzwa sauti za kutosha, na hivyo mtoto huyu anakuwa na moyo uliolipuka lipuka. Watu wanapita, mnakaa jirani na ukumbi wa sherehe fulani, siku hiyo miziki ni ya kuachiwa tu, ni bebe nibembeleze ni bebe, na mtoto yuko huku unataka asome. Kwa kweli atachagua kubembelezwa abebwe kuliko kusikiliza wewe unayefundisha. Kwa hiyo vyote hivi vina mguso katika kukuletea mazingira mazuri ya kujifunzia. Kwa hiyo ningependa tu kushauri wazazi na walezi kwamba mjumbe wa Mungu Mama Ellen G. White ambaye ni mwandishi mashuhuri wa masuala ya malezi anasema tokeni mijini. Unaweza usitoke mjini lakini bado ukaishi mjini katika mazingira ambayo ni mazuri katika malezi. Chagua mazingira ya kuishi ambayo yataweza kukusaidia uweze kulea bila kutokwa jasho kuliko kuishi katika mazingira ambayo yana mguso au yana mguso hasi unaoweza kuathiri au kuathiri wewe katika mchakato mzima wa malezi ya mtoto. Kwa hiyo hakikisha mazingira ni mazuri. Lakini katika mazingira kuna vitu. Angalia hali ya hewa ikoje. Hatari zinazoweza kuwazunguka watoto unapoishi na unapofundishia. Mashimo makubwa yenye maji machafu, mabati, takataka. Hapo wanapojifunzia, wengine makanisani, watoto wanajifunzia katika mazingira labda kanisa ni dogo, basi watoto wanasoma nje, wanajifunzia nje, wazazi wanakaa ndani. Au wakati mwingine kanisa lilikuwa ni dogo fulani likajengwa kubwa, watu wazima wamehamia kanisa kubwa, watoto wanabaki katika kanisa hili dogo. Hilo hilo kanisa dogo linatumika kama store ya kutunza vifaa. Kuna mabenchi yaliyoharibika ya mwaka jana mliokuwa mnakalia. Kuna mabati, kuna mifuko ya simenti mle, kuna nondo zilizobaki zimewekwa kule nyuma, na mbele kimebaki sehemu kidogo watoto wanasomea au wanajifunzia. Lakini kuna viti basi vilikuwa vinatumiwa na watu wazima. Sasa havitumiwi na watu wazima, ndio mnaviweka kama vitatumika kwa watoto kule. Kwa hiyo watoto wanakaa katika mazingira ambayo miguu inaning'inia, mabenchi ni makubwa. Wewe mtu mzima tu ukining'iniza miguu kwa dakika za kama 10, 15 utachoka. Na hivyo mtoto unamtaka yeye akae kwa kuning'iniza miguu eti tu kwa sababu ana nia ya kufundishwa, basi atachoka na utulivu utapotea na unaweza ukamwadhibu bila sababu yoyote. Kwa hiyo nakutia moyo tu mzazi kwamba au mlezi au wewe kiongozi wa watoto kule kanisani na nyumbani kwako, uhakikishe kwamba mazingira ya kujifunzia yakoje. Lakini habari ya viti inaenda hadi nyumbani. Wazazi wanalalamika kama mwanangu hapendi kula. Hapendi kula, huwa anakaa wapi wakati anakula? Anatumia sahani ipi wakati anakula? Kijiko, saizi ya kijiko anachotumia ni cha kwako, cha watu wazima au cha watoto? Hiyo sahani ina michoro gani ambayo inaweza ikamvutia mtoto aweze kula wali kwa moyo? Ni sahani na rangi gani? Sahani nyeusi, daka bluu, wakati mwingine nyeupe. Anataka sahani yenye maua maua, yenye midoli midoli, sahani yenye njano na wekundu fulani hivi, ina vishimo vishimo, imechorwa chorwa. Unamwambia kula, hakikisha hiyo picha ionekane. Kwa hiyo anapambana kuondoa ule wali, hakikisha ile picha iliyoko kwenye sahani aione. Kwa hiyo inamtia moyo kula chakula kwa moyo.
Lakini pia amekaa wapi? Anakaa kwenye hivi viti vya watu wazima, miguu inaning'inia. Lakini pia ni mfupi, kwa hiyo akichota kile chakula mkono umeinuka juu na kikwapa chake maskini, kikwapa kifupi, mkono anapata shida, anaingiza na lile kijiko mdomoni mpaka ni likubwa kwanza likijiko lenyewe. Kwa hiyo yule mtoto anapitia uzoefu mgumu mpaka anatokwa na jasho. Mzazi anasema kula, maliza chakula. Hata malizaji chakula katika mazingira ya mateso kama yale. Kwa hiyo mazingira, saizi ya kiti cha mtoto anachokalia kinatakiwa kuendana na umri wake, na meza anayoitumia endane na umri wake. Atapata moyo kwa ajili ya kuendelea kupata ile huduma unayoitoa, ikiwa ni kufundisha au kula chakula au huduma yoyote, hata kuandika. Ndio maana kama viti haviwezekani kununuliwa vya watoto na meza zao, basi wakae kwenye mkeka chini mahali fulani ambako wanaweza kuwa huru kulala au kugaragara. Lakini vyanzo vya kuondoa utulivu wakati unafundisha umeviangalia kwa kiwango gani? Vyanzo vya kuondoa utulivu nitaongea katika mada ya nidhamu baadaye, lakini kuna vitu vinavyosababisha nidhamu ya watoto isiwe vizuri nyumbani, shuleni na kanisani na kwingineko. Kwa hiyo unapoendelea kufundisha na kulea, nimesema vinaenda kwa pamoja, hakikisha kwamba umehakikisha umezuia vyanzo vyote vinavyoweza kuondoa utulivu na usikivu kwa watoto. Kwa mfano, mazingira yakiwa chafu, watoto wanakosa utulivu. Mazingira yakiwa yaani viti havitoshi, idadi ya huduma wanazozipata, yaani huduma inayotolewa haiendani na wingi wao, lazima wagombane, wapige kelele na wasumbue. Nyumbani unasema jamani, sasa kamboga kamebaki kidogo hapo mtagawana gawana. Kila mtu anataka ale ashibe. Kwa hiyo kama huduma ni kidogo au huduma ni ya kuminyana, basi unasababisha amani itoweke. Unaambia jamani, hilo shuka sijui blanketi la fulani halijafuliwa leo, inabidi mjifunike kwa pamoja hilo shuka. Shuka lenyewe dogo. Lazima watagombania lile shuka na matokeo yake litachanika, afu kesho utawachapa. Haya, sijui vitu vingine vya kugawana gawana pale ndani havitoshi. Kwa hiyo matokeo yake watagombania na utawaona wafai, kwa sababu mazingira ya kutoa ile huduma unaotamani ile huduma nzuri ipatikane yanakuwa hayajakaa vizuri. Usalama uko kiasi gani kwa ajili yao? Wana hofu ya usalama wao wanapoendelea kuishi pale? Wanakaa katika utulivu kiasi gani pale nyumbani kwako? Mazingira ni salama au wana hofu chochote kinaweza ikatokea, kinaweza ikasababisha wasiwe na nidhamu na kuweza kusikiliza vizuri. Lakini sehemu ya mwisho ni uzoefu wa kujifunza. Uzoefu walionao kabla na baada ya kujifunza. Huu uzoefu ni mpana kiasi kwamba utahitaji kutambua vitu vikuu vitano. Jambo la kwanza, watoto wanajifunza kwa kufananisha. Kwa hiyo lazima kiwepo kitu ambacho aliwahi kukiona kabla na hivyo akihusianishe. Hadithi unazompa lazima zihusianishe na kitu fulani alichowahi kukutana nacho kabla, ili aweze kuelewa hiki unachomweleza leo. Nitakueleza kwa undani baadaye kwa kutumia hata michoro ambayo utaiona baadaye katika skrini yako. Lakini mwendelezo, kuwepo na mwendelezo kutoka kitu cha kwanza ambacho alikuwa akijui, basi kutokea kile ambacho hakijakijua, ambacho anakijua tayari, unaunganisha asichokijua, lakini viweze kuwa na uhusiano. Ukianza upya kabisa hawezi kukuelewa. Lakini ukaribu sasa, ukaribu, kitu kilicho mbali sana ni vigumu kueleweka kuliko kilichoko karibu. Kwa hiyo unatumia mifano ya vitu vilivyoko jirani, anaona saa, anaona kiti, anaona meza, anavielewa zaidi vitu, na hata mifano unayoitolea ataielewa zaidi kuliko kutumia vitu vya mbali. Unasema kisa fulani na ngoja tuongelee kisa kutoka nchi za mbali. Nchi hiyo inaitwa Eritrea. Hata kutamka tu jina Eritrea, mtoto anaona ni jina gumu, atahangaika kulitamka. Lakini unaweza ukatoa tu mfano fulani, kisa ukakitumia mazingira ya jirani. Nilikuwa kanisa la Kizota au kanisa la Dodoma Kati ambako alishawahi kwenda na alishawahi kufika. Kwa hiyo kinaweza kikaeleweka kwa urahisi kwa mtoto kuliko kuongelea jambo la mbali kabisa. Mkusanyiko au mtawanyiko wa vitu unaweza ukachangia kueleweka vizuri unapofundisha au kutokueleweka. Lakini maumbo, umbo fulani linaweza likamsaidia huyu mtoto aweze kuelewa au kutokuelewa jambo unaloenda kumfundishia. Unaongelea jua, lakini ili aweze kuelewa jua lazima uwe na kitu kinachofanana fanana na jua ili aweze kuhusianisha jua na kile unachokiongelea. Unaongelea mwezi, mwezi unafanana na nini? Watoto wadogo kule shule ya msingi huwa wanafundisha kwamba 5 inafanana, sijui inafanana, S inafanana na 5 au 2 inafanana na kuku mdogo au bata mdogo, alafu 7 inafanana na fimbo. Ni mbinu wanazitumia walimu kule darasani, lakini ni kwa sababu wanajua uhalisia huu wa jinsi ya kufundisha mtoto. Kwa hiyo hata nyumbani unapojaribu kumtafutia mtoto mazingira ya kukuelewa, Hakikisha vitu hivi vina uhusiano. Nitakueleza vizuri zaidi katika mada inayofuata juu ya uzoefu wa kujifunza tutakapojifunza kuhusu elimu ya kazi kwa watoto. Bwana akubariki sana, endelea kuungana nami uweze kuwa mlezi makini, mlezi bora na mwalimu makini unapoendelea kumwandaa mtoto wako kwa ajili ya maisha ya sasa na kwa ajili ya maisha katika ufalme ujao. Tuombe. Asante Mungu wetu kutupatia fursa nyingine hii tena kujifunza pamoja na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kualika Mungu wa mbinguni udumu kuwa nasi, fuatilia na kutufafanulia ukweli halisi na uelewa halisi katika mada hizi zote. Katika jina lako Yesu naomba na kushukuru, amina.